Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, na wale wafuasi wake maswahaba pamoja na sote, hakuwa katika miongoni mwetu sisi. Leo wangapi khushi hiyo wanaifanya? Wangapi? Wangapi wanayafanya hayo? Wanaweka mashimo wakaeka bidhaa ama maembe ama hata mafenesi nayo sasa hivi ishakuja design, mafenesi yanapigwa magongo, chapwa magongo, mradi ya wivi afike sokoni, kwa sababu hakuna utaratibu mzuri wa kuyatizama maisha. Watu wameyatizama maisha ya kujaza matumbo yao, wametizama maisha ya kujenga nyumba zao, wametizama maisha ya kuwasomesha watoto wao ili waje pata kazi waje wasaidie, lakini hawakuyatizama maisha ambayo makusudio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kuja kutuandaa sisi na maisha ya makusudio. Lazima tabia zetu zingebadilika, tungeonekana sisi tumebadilika, tusingefanana na tabia za makafiri, tusingefanana na tabia za kinafiki. Lazima tungerejea katika tabia ambayo Mwenyezi Mungu kachagua ndiyo tabia za maisha ya makusudio. Kungelikuwa hakuna tabia ya kukerana. Leo mbona watu wanakerana, wanafanyiana maudhi? Leo mbona hawawezi kukaa hata mtu na mke mwenziwe? Leo mbona mwanamme hawezi kuweka wake wawili watatu ikawa salama? Yeye ndo atakuwa mgombanishaji mkubwa wa kugombana wale wake zake, na kawaoa mwenyewe kwa mapenzi, halafu anasema mimi mke fulani ala simpendi na kupenda wewe zaidi kuliko yule. Analeta magomvi sasa. Yule nimemuoa basi tu, tena nakwenda naye tu, sina ilo budi tena, namsindikiza na mgoja afe tu, maana yeye hafi, anamsindikiza huyu mume, anamsindikiza mke, anangojea afe tu. Sije nikamuacha nikaambiwa napenda kuacha, lakini nangoja afe tu tena. Anafikiria yeye atabakia. Sasa maisha hayo bado hayajapatikana, maisha yenye makusudio. Maisha yakipatikana yenye makusudio, hata mfanyabiashara ataogopa hata kuuza sigara. Leo wangapi wanauza sigara? Wangapi wananunua sigara? Wanawake wangapi washazoea kuwashia sigara waume zao, midomo meusi kwa kumwashia sigara mumewe? Anaona raha, anasema mume wangu umekeshazoea sigara vo, na hamuelewani kama hajavuta sigara, eh? Na huko hatoelewa kama hajapigwa rungu ya moto. Na huko hatoelewa kama hajapigwa rungu ya moto. Huku unamtetea mumeo unasema hamuelewani mpaka avute sigara wewe. Maana ndo mmejiwekea ndo taratibu hizo. Ikitokezea mtu kuja kusema sigara haramu, nasema ndo mashehe wa siku hizi hao, kila kitu haramu, hatuna raha. Una raha gani wewe uko kwenye msimamo katika maisha haya ya majaribio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yeye ndiye ambaye alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye ambaye ameumba umauti, umauti ambao ndani yake una majaribio na uhai ndani yake una majaribio. Kwa maana sio mauti kwamba ikawa mauti ndiyo makusudio, yale mauti ni majaribio tu, na ndio maana ikawa hakuna tena mauti, kwa sababu mauti ni majaribio. Watu watakapokufa hawatokufa tena. Watakapokufa, yoyote atakayekufa hakuna kufa mara mbili. Akifa mara moja imekuwa ni basi, ameshakufa. Alichokitanguliza atakikuta. Kama ndani ya maisha yake alikuwa mwema, basi mauti yake imekuwa ni kama ahadi na kufika katika njia ambayo Mungu anaitaka. Kwa hiyo tuone kwamba tumepewa mauti, ndani yake kulikuwa kuna majaribio, lakini tuyatafute makusudio. Tukiishi katika maisha ya makusudio, basi mauti pia vile vile yatakuwa majaribio yake. Tumefaulu vizuri, watu watatoka roho katika hali nzuri. Kutolewa roho si ugaidi, Mwenyezi Mungu hakuweka ugaidi kumtoa roho kiumbe. Ni ahadi, kuna mambo lazima upewe na hayo lazima ukapewe huko, sio hapa. Vya hapa utapewa hapa na vya huko utapewa huko. Kuna watu hapa wamepewa magari, usije ukafikiri na huko watapewa gari. Wamepewa majumba, usije ukafikiria na huko watapata nyumba. Zipo nyumba lakini hawatopata nyumba, gari hakuna. Lakini vipo vipando vingine watu watapanda. Majumba yatakuwa na ghorofa kubwa sana, ghorofa 1000 kwenda mbele, na wala husikii mitetemeko ya ardhi. Ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna la kudhuru hata moja. Iko salama pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa pombe yake ina kipimo, haiwezi kumdhuru mnywaji, bali inamletea manufaa. Chochote utakachokiona peponi, basi hicho kitu kitakuwa kizuri zaidi kuliko cha duniani. Na mfano hakina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laitani kama watu watazungumziwa habari ya pepo, basi jicho halijapata sifa ya kuijua habari ya pepo, na sikio halijapata kusikia habari ya pepo, pamoja na kwamba watu wanaelezana habari za pepo, bado halijasikia sikio, bado jicho halijaona. Ukisikia kuna wanawake kwenye maisha ya makusudio, wanawake wale ambao watu waliishi katika maisha ya majaribio, Mwenyezi Mungu anawageuza. Huko ndani ya pepo kuna wanawake wanaitwa hurul ain. Hurul ain, kwa maana hao wana macho makubwa. Na tukisema macho makubwa si ya kumtisha muonaji, isipokuwa ni ya mapenzi. Akikutizama utaona raha, utajisikia. Lakini je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hayo kayafanya vipi? Kuona kwamba hayo ndiyo maisha makusudio, tumekubali kuishi kwa maisha makusudio, atatupeleka kwenye maisha ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo leo tumezifahamu dawa za majaribio, lakini maisha ya majaribio hatukuweza kuyafahamu. Na hizo dawa za majaribio watu walikula kama za makusudio. Hata ukija baadaye mtaalamu anasema hizo nilitoa kwa majaribio tu. Nyie vipi? Anasema tushazila sana na tunaendelea kuzila. Tumegundua kwamba zina kensa. Nilikuwa najaribu tu kwanza, tumegundua kwamba zitaleta kensa, au tumegundua kwamba zitaleta hivi. Zilikuwa ni za majaribio. Sasa na maisha haya ukilemaa nayo kikabisa kabisa, na mambo yenyewe ya kujaribiwa, ukizidi ukija ukayakosa maisha makusudio, umeumia. Watu watapanda farasi bwana. Peponi kutakuwa kuna farasi. Mtu anakaa tu farasi huyo, anakaa farasi huyo, anaweza kumpeleka mpaka ghorofa 1000. Anaruka na mbawa. Unasema tu kwamba mimi sasa nataka ghorofa namba fulani, basi kufumba na kufumbua kunachelewa, umeshafika kwenye ghorofa. Sio leo mara umeme umezimwa, umeganda na lift ndani, hutoki. Unaanza kupiga unapiga simu, jamani, washeni generator, niko juu huku, niko ghorofa 7. Huko ni moja kwa moja watu watastarehe maisha ambayo hayana mauti. Ndani ya pepo hakuna mauti, ndani ya moto hakuna mauti. Hayo ndiyo maisha Mwenyezi Mungu kachagua makusudio. Sasa je, ikiwa ni maisha makusudio kwa wema tu? Hapana, hata wabaya wana maisha yao makusudio. Mwenyezi Mungu kapanga maisha makusudio kwa watu wema na maisha makusudio kwa watu wabaya. Maisha ya makusudio ya watu wema, Mwenyezi Mungu kakusudia hasa kwamba watu wema waanze maisha yao matendo mema hapa duniani, halafu Mwenyezi Mungu kwenye maisha ya majaribio awaonjeshe ladha ya maisha ya makusudio. Mwenyezi Mungu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote ambaye kakubali kuishi maisha ya makusudio akamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpa ushindi, akampa upambanuzi, mambo yake yote yakenda vizuri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na tutampa riziki pasi na kutarajia kuliko hawa ambao wanajiona na vibarua wasotosheka, kuliko hawa ambao wanajiona na mishahara minene, wakakaa wengine wanapiga makochi tu hivi huku wanasinzia, wanasema haututoshi mshahara, wakati alikuwa kalala kalala, alafu anasema mshahara hautoshi huu. Mshahara wenyewe bwana mbuzi. Akaambiwa kwa unalipwa kiasi gani? Wananilipa milioni 20 bwana. Yaani milioni 20 anaona mshahara mbuzi kwake. Wananilipa milioni 50 bwana. Milioni 50 ndo za kutulipa sasa hivi. Sisi wasomi bwana. Wasomi wenyewe wamesinzia. Milioni 50 akatulipe bwana. Ala. Engeza engeza, mara unasikia fujo. Na kwa vile wao ndo wako kipaumbele, wanasimamia mambo. Wanaambiwa waongezeni bwana, huku kina walala hoi wanalala hoi tu. Lakini hata kama utaonekana wewe ni mlala hoi, huna kipato kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakifanya kipato chako, atakufanya wewe na mimi unakuwa unaridhika, unapata kinaa, unatosheka, mambo yanatulia, nyumbani unatulia vizuri, hali ya kuwa mshahara wako unauona ni mdogo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu. Anopandisha mshahara Allah, hakukupandishia wewe hata upandishiwe mara ngapi utauona mdogo tu. Allah ndo anopandisha mshahara. Anaweza kukupa 2000 kwa kutwa riziki yake ukaona ajabu wewe, na vingine vikatokea pahala pengine, 2000 ukatumia kwa kwingine, na nyingine Mungu akaleta kwa njia nyingine. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Na yoyote yule ambaye ategemea kweli kwa Mwenyezi Mungu hatakuwa na majuto. Mbona sisi tunajuta? Bado hatujaishi katika maisha makusudio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawafanya wema waishi katika maisha makusudio, na ndo ahadi yake hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia duniani mpaka akhera. Yuthabbitu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutawathibitisha, tutawahakikishia kwamba wale walokubali maisha ya makusudio fil hayati dunia, katika uhai wao wa dunia, tutawapa mazuri. Maana yake sio kuthibitishwa tu kwamba kafa akatamka kalima. Huyu toka hajafa anaishi na kalima, anaishi na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu anasema tutamthibitisha katika uhai wake. Itakuwa swala ndiyo sehemu yake ya ibada, itakuwa Qur'ani ndiyo sehemu yake ya ibada. Haachi swala huyu, ndo maana yake fil hayati dunia, katika uhai kabla hajafa. Haachi swala huyu, haachi kusoma Qur'ani, haachi vikao vya kheri. Yuthabitu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atathibitisha kwa wale ambao wenye umakini wa imani katika maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira kwamba nini, watapata uthibati au ithbati, watapata ithbati ya kweli, dhati ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawaonyesha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba hiyo hali ya kuthibitisha inathibitika zaidi wapi? Katika maisha ya dunia. Na vipi itakuwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, in tansurullaha yansurukum, kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu ndo hayo maisha salama. Hayo ndo maisha salama, hiyo ndo good life. Si leo tunaambiwa tutakuleteni good life. Hiyo ndo good life. Kwani good life sisi tumefahamu nini? Maana mtu anafikiri labda kila mtu anasema uko uwezekano wa kila mtu kuwa tajiri, basi uko uwezekano wa kila mtu kuingia peponi. Mbona hilo husemi? Uko uwezekano wa kuingia kila mtu peponi, lakini mbona Mwenyezi Mungu hajawatia wote peponi? Ana watu wake maalumu.
Kwani Mwenyezi Mungu katuonea kwamba sote tusi watu wa peponi? Si ana uwezo huo kama alivyofanya kwamba watu wote kawaleta duniani. Au kuna watu wengine wamepelekwa kwa wale wengine wakaenda kaishi, tukapigiana simu, bwana nyie mko duniani, sie tuko mbinguni huku. Vipi salama lakini uko duniani? Basi tutakuja kutembea. Haya, mmewaona watu wa mbinguni kuja hapa? Wapo. Sasa uko uwezekano kama Mwenyezi Mungu aliloona kwamba hili ndo ambalo linawezekana, tusitafute jengine ambalo haliwezekani. Nani wa kuwatajirisha watu kama si Mungu? Atakayetokeza mtu akasema kwamba tutakutajirisheni nyote nye, nani? Subutu, yeye mwenyewe dhalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara ila Allah, nyinyi nyote nyinyi ni wanyonge, amna lenu jambo, nyote mafukara, madhalili, amna mpango, nobe. Kuna maneno ya nobe, na nikitaka nikuongezee kuna maneno hohe hahe. Na lipi lenu? Wallahu huwa al-ghaniyul hamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mkwasi mwenye kujitosheleza, hajawahi kuomba msaada kwa waja wake. Tupate taarifa, hebu tupeni taarifa nyie mnojidai wataalamu kwamba muone Mungu hatoshi kuombwa msaada mpaka mufike pahala watu waseme hakuna Mungu. Mwenyezi Mungu ameomba msaada nani? Alomuomba msaada Mungu aseme, ende akaseme Umoja wa Mataifa, Mungu wenyewe mie kaniomba msaada, na akaseme mtu subutu. Hawa watoa misaada tunaambia mpaka tukasimbuliwe, mpaka tukubali kwamba mkubali wanaume kwa wanaume waoane, tukatie saini tena tunadhalilika. Tunasema hatuna haja ya kudhalilika sisi. Kama kweli tumekubali maisha ambayo ya makusudio, sisi hatutodhalilika. Lakini kama hatukukubali lazima tudhalilike. Sasa leo tuko wapi? Lazima tuingie katika maisha ya makusudio. Maisha ambayo si ya makusudio, Mwenyezi Mungu ameyataja kwamba hayo si maisha ya makusudio, ni maisha ya majaribio. Lakini yapo maisha ya makusudio atawaingiza wema, na yapo maisha ya makusudio atawaingiza wabaya, lakini yatakuwa sio makusudio yaliyokusudiwa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu kakusudia hasa kuwatia motoni makafiri, kakusudia hasa Mwenyezi Mungu kuwaangamiza makafiri, kakusudia hasa Mwenyezi Mungu kuwatesa makafiri. Mwenyezi Mungu anasema walil kafirina adhabun alim, na makafiri watakuwa na adhabu kali. Kakusudia hasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wameyafanya ukafiri ndio maisha yao ya makusudio. Kwa hiyo wale makafiri maisha yao ya makusudio ni ukafiri. Waloamini maisha yetu ya makusudio ni ya kuridhiwa na Allah. Hayo ndo maisha yetu fil dunya wal akhirah. Hakuna nafasi ya kucheza bao, sio maisha ya makusudio. Hatujaja kucheza mabao hapa. We mtoto ukimwona anacheza bao halafu anaswali, huyo bado. Ukimwona mtu anacheza bao halafu anaswali, anavuta sigara halafu anaswali, huyo bado. Ukimwona mtu yeye amekusudia maisha makusudio, lakini amekuwa mpenzi wa mpira, mpenzi wa Manchester. Ukiwatizama Manchester ni kina nani? Au Manchester, sijui Liverpool, sijui kina nani, hao wote hao kundi lao kwamba maisha yao yasiwe ya makusudio. Kama ni maisha ya makusudio, wamekubali maisha ya makusudio ya chaguo la kwenda motoni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawaambia kama mmechagua maisha ya motoni, nyinyi ndio maisha yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa makusudio, mtaishi vipi huko? Hakuna kufa kokote mtu atakakoishi, ikiwa peponi au motoni. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Anasema hawa hawatokufa watu wa motoni wala hawatopata uhai. Si kama watakuwa hawaishi kwamba hawana uhai we basi.
Kwa maana mauti hakuna na uhai hakuna. Ukitajwa uhai, mtu wewe unapata burudani. Ukinywa juisi usikie juisi bwana. Ukilala na mke ujue huyu mke. Na wao watatiwa motoni wao na wake zao, lakini hawatopata starehe ya mtu na mke. Walikuwa na wake zao wazuri, wanaranda kila maholi, wanafanya ufisadi huu na ule. Anasema nimekata tiketi mimi na mke wangu. Wapi? Naingia Marekani kidogo kwenye mashindano ya warembo. Nimekata tiketi mimi na rafiki yangu. Wapi? Babu, kwenye kombe la dunia. Naingia kwenye kombe la dunia huko. Nimekata tiketi mimi na maana kila mtu utafuta swahiba wake katika mambo ya shari, na kila mtu utafuta swahiba wake katika mambo ya kheri. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba wake, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kwa hiyo mtu atakapokuwa mwema, rafiki yake atakuwa mwema, na mtu atakapokuwa mbaya, rafiki yake atakuwa mbaya, na atapendelea mpaka mkewe awe mbaya, yeye awe mchawi, mkewe akoroge punju. Na kama hukuyakubalia mume, hamukai tu vizuri na kibaya, haviwezi kukaa pamoja, lazima atakuacha tu. Ukimwona mtu anang'ang'ania mume wangu mlevi, lakini kang'ang'ania yuko hapo hapo, mume wangu kila siku akaambiwa ache ulevi hataki. Kila shauri yake atakwenda motoni. Wewe utakwenda wapi? Utapanda taxi upelekwe hospitali au? Wewe utakwenda wapi? Fikra yako wewe uende wapi? Atatoa kisa hata Firauni alikuwa na bibi Asia. Bibi Asia alikuwa anakaa naye na Firauni, kila mmoja kenda kwake. Firauni motoni, bibi Asia peponi. Wewe unafikiri utayapata ya bibi Asia ukayapate wewe? Mwanamke wenyewe kwa hapa nje. Fikra yako utayapata hayo? Maana unalalamika hayo, unasema mwenzio mlevi, lakini kumbe wewe mwenyewe na wewe umelewa. Kwani kila mtu analewa mvinyo? Alolewa maisha haya ya dunia ni mbaya zaidi kuliko anolewa mvinyo. Anolewa haya maisha ya dunia wote ni wabaya, eh? Lakini ubaya kuna kuzidiana. Mtu akilewa maisha hatari, yuko tayari auwe, lakini maisha yake aone duniani awe anakwenda raha. Yuko tayari auwe, lakini yeye atoke kitumbo. Yuko tayari auwe yeye, lakini afanikiwe ndani ya maisha haya. Na hakuna maisha chochote bwana, tutampa maisha ya tabu mtu. Mwenyezi Mungu anasema tutamfufua mtu kipofu. Qala rabbi, atasema ewe mlezi wangu, lima hashartani ama, kwa nini mimi ukanifufua kipofu? Analeta jaji mtu, analeta hoja mtu, anafikiri atasalimika kwa hoja hizo. Qala, Mwenyezi Mungu ataleta sasa hoja ambayo yenye ushindi. Atatka ayatuna fanasitaha, zimekujia wewe aya zetu, umeshindwa kuzipa heshima, umeshindwa kusimamia jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo vile vile na wewe unapatikana kusahauliwa, utakwenda kwenye maisha ya makusudio ambayo Mwenyezi Mungu kakusudia watu wabaya wende huko. Hukuyataka maisha ya makusudio kuchagua wewe alokuchagulia Allah, sasa atakuchagulia Mungu maisha ya makusudio aliyotaka yeye kwa watu wabaya. Mwenyezi Mungu katuchagua sisi kwa maisha ya makusudio, kwa wema. Mwenyezi Mungu hakuna hata mmoja alomfanyia ubaya. Hata mtu kama kapewa jicho lina chongo, wallahi Mungu hakufanya ubaya. Hata mtu kama kapewa ulemavu anakwenda anasota, bado Mwenyezi Mungu hajafanya mabaya. Hata itakuwa Mwenyezi Mungu atakavyokufanya vyovyote, Mwenyezi Mungu atakavyofanya, Mwenyezi Mungu hachagui kibaya, Mwenyezi Mungu hafanyi vibaya. Wallahu jamilu la yuhibbu illa jamal.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.